Nilikwambia ni kuwa na moyo wa Mungu kama ule wa Daudi, kuwa na moyo wa Mungu kama ule wa Daudi, kuwa na moyo wa Mungu. Mtu anapokuwa na moyo wa Mungu anakuwa kama sumaku hivi, anavuta nguvu za Mungu kwenye maisha yake, anavuta uheri wa Mungu. Unajua Biblia inasema heri mama yule, heri fulani. Maana yake huyo mtu ametengeneza vitu kwenye maisha yake ambavyo vinavuta heri, vinavuta baraka, vinavuta bahati, vinavuta uzima, vinavuta kusaidiwa, vinavuta kukubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu kimoja watu ambacho ni sumaku kwenye maisha yako ni moyo wa Mungu, moyo wa Mungu. Na moyo wa Mungu ili tuujue, tunaweza tulianza kuangalia jinsi moyo wa Daudi ulivyokuwa. Moyo wa Daudi ulivyokuwa, tulisema la kwanza ni kwamba yeye moyo wake ulimwamini Mungu toka ujana wake, toka ujana wake. Daudi alimwamini Mungu, na ndio maana sehemu nyingine nasema kwamba toka nilipokuwa kijana mpaka nimekuwa mzee sijaona mwenye haki akihangaika, akirandaranda barabarani na watoto wake wakirandaranda barabarani kwenda kuomba. Nimeona, yani anashuhudia, nimeshuhudia maisha yangu toka nilipokuwa mtoto. Kwa maana hiyo ya kwamba yani Daudi moyo wake ulimpenda Mungu toka ujana wake, toka utoto wake, toka ujana wake. Sasa hicho kilimfanya Mungu aachilie nguvu zake, kilimfanya Mungu ampiganie hata alipokuwa anachunga. Just imagine, mtu anachunga tu, mtu anapiganiwa na simba na wanyama dubu wanaojitokeza, halafu anapiganiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu amemwattract Mungu, amemvuta Mungu kwenye maisha yake. Maana yake anapotembea kuna shield, kuna mzunguko, kuna wigo, kuna ukuta wa Mungu anatembea nao.